Timu inaitwa Mapembeani ndio nilipotokea tokea udogoni mwangu mpaka hapa unaponiona kawa Lanso. Nimetokea Mapembeani, Juvenile, toka Juvenile kaja Junior, kutoka Junior kaja Central. Central kucheza Mlandege wakaniona. Sehemu yenye maslahi ndio sehemu ninapoenda. Na mimi sina uoga huo. Mimi popote tunacheza mpira.
Nje ya nchi.
Popote nafanya kazi. Novatus Dismas anafanya vizuri sasa hivi na kweli ni nembo ya Tanzania. Kwa hiyo
Sasa tupo visiwani Zanzibar, tupo kwenye kisima ama kisiwa cha vipaji, na hapa unaponiona nipo na Abdallah Saidi Lasso. Bwana Lasso, mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari?
Shwari.
Habari ya uzima?
Safi tu. Sijui za kwako.
Bwana, hapa Zanzibar kwanza mnasemaje?
Huku Zanzibar fresh tu.
Bwana, beki huyo ni beki wa kulia wa timu ya Mlandege, Abdallah Saidi almaarufu kama Lasso. Bwana, ili jina la Lasso kwanza limetokana na nini? Ni jina la ukoo au ni jina la utani?
Na ni jina la utani tu.
Nani alikupa hilo jina?
Kuna jamaa fulani hivi zamani kweli toka nipo wa mdogo hivi.
Amekupa jina la Lasso. Ilikuwa ni jina la mchezaji wa zamani au lilikuja tu jina
Kuja tu hamna, sio mchezaji.
akawa anakuita Lasso na ukakubali?
Nikakubali.
Nani huyo kwanza? Alikuwa ni nani?
Kuna jamaa anaitwa Sayadi.
Anaitwa?
Sayadi.
Okay. Ulikuwa unacheza naye?
Maskani tu hapo hachezi mpira.
Yuko nyumbani tu hapo akakuita Lasso, Lasso. Hujawahi kuuliza maana yake?
Hamna.
Ya, sawa. Bwana Lasso, wewe ni mmoja kati ya majina ambayo yana trend sana mitandaoni, lakini pia yanahusishwa na timu kubwa kutokea Tanzania bara, lakini pia hata nje ya nchi pia. Kama haujasikia basi sisi tukwambie kwamba wewe umekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa sana kama right backs ambao wanatazamiwa kuwa hazina kubwa kwa taifa letu. Kwanza hizi taarifa unazipokeaje?
Taarifa nzuri kama mchezaji. Kwa hiyo kama mchezaji taarifa hizo ukizipata unaona furaha kwa sababu kila mchezaji ana ndoto ya kufika mbali. Kwa hiyo hamna tatizo.
Ulishai kusikia labda kutoka kwa uongozi wa timu za Simba, Yanga, labda Azamu wanakutafuta kwenye usajili?
Hamna, sijasikia.
Haujawahi kusikia. Lakini tetesi mitandaoni unaziona.
Naziona.
Na zile ambazo watu wanasema kwamba Lasso ni mchezaji mzuri na anafaa kuwa mrithi wa Shomari Kapombe pale kwenye klabu ya Simba, hizo taarifa unazisikia?
Ndo kama mchezaji naweza kucheza.
Unaweza kucheza. Michuano hii ya Mapinduzi Cup ambayo inaendelea hapa visiwani Zanzibar imekuwa ni platform kubwa kwa wachezaji kuweza kujiuza, tunasema kwenda timu nyingine. Labda wewe kwa malengo yako ya msimu huu ni yapi?
Malengo yangu nitoke Zanzibar niende bara au nje ya bara.
Utoke Zanzibar uende bara au nje ya bara?
Au nje ya bara.
Sawa sawa. Kabla ya hapo, hiyo nimekuuliza ni maswali ambayo ulitakiwa uyajibu baadaye, lakini kwa sasa tufahamu Abdallah Saidi Lasso ni nani na ametokea wapi, soka lake lilikuwaje, historia yake kwa ufupi.
ABDALLAH Saidi Lanso ametokea, kuna hapa tulipo kuna timu inaitwa Mapembeani ndio nilipotokea tokea udogoni mwangu mpaka hapa unaponiona kawa Lanso. Nimetokea Mapembeani, Juvenile, toka Juvenile kaja Junior, kutoka Junior kaja Central. Central kucheza Mlandege wakaniona. Kwa hiyo toka nilipoingia Mlandege ndo mpaka sasa hivi ndo nipo hapa.
Labda watu ambao walikuwa nyuma yako kutoka Mapembeani mpaka hivi sasa huko Mlandege,
Vipi?
watu ambao wamekusaidia katika safari yako hii ya soka mpaka leo hii upo Mlandege.
Kocha wangu
Kocha wako nani?
Mohamed Mister
Amekusaidia sana.
Sana.
Msaada wake ama mchango wake ni upi kwako wewe mpaka kufika leo hii Mlandege?
Kanisaidia kwa mingi tu sababu ni kocha, kwa hiyo kanisaidia vitu vya uwanjani.
Ya uwanjani tu.
Uwanjani.
Sawa.
Wao wanasema kwa mfano, tukichukua mfano kwa pale PSG ni klabu ambayo wengi wachezaji wakifika pale waga wanakuwa na ugumu kutoka kutokana na klabu inawadhamini, lakini pia mabosi ambao wana hela. Lakini pia Egypt imekuwa ni sehemu ambayo wachezaji wengi huwa hawatoki kwa sababu kuna hela nyingi. Timu yenu inasadikika kwamba ina mpunga wa kutosha. Tutegemee kwamba huenda mkakaa hapo hapo kwa sababu mnalipwa vizuri na mnakaa vizuri, au tutegemee bado kuna mengine ambayo mnayataka zaidi ya hayo?
Hamna, tutegemee sehemu yenye maslahi ndio sehemu ninapoenda.
Nikiona maslahi hapo hapa hapa nitabaki hapa hapa. Nikiona bara kuna maslahi nitaenda bara. Nikiona sehemu nyingine kuna maslahi nitaenda kwingine. Muhimu maslahi tu.
Lakini kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba wachezaji wengi wa Zanzibar ni waoga wa kutoka nje ya nchi. Wao wakitoka wanavuka maji, wanaingia Dar es Salaam, wanaingia mikoa mingine hapa hapa Tanzania. Wewe kwa upande wako hii imekaaje?
Hamna, mimi sina uoga huo. Mimi popote tunacheza mpira.
Nje ya nchi.
Popote nafanya kazi.
Katika mpira wako nani alikuinspire? Kwa sababu tunaona Zanzibar kila mmoja anasema anamtaja mwenzake kwa sababu kuna na namna ambavyo vipaji umekuwa navyo vingi sana. Kwako wewe nani alikuinspire katika hawa mastaa ambao wanatoka Zanzibar lakini pia hata duniani kote aliyekuinspire mpaka sasa tunakuona kwenye mpira na unacheza timu ya Mlandege?
Duniani kote kuna jamaa mmoja alicheza Bayern Munich anaitwa Philipp Lahm.
Philipp Lahm katika historia yake ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wana nidhamu sana. Hajawahi kuonyeshwa kadi nyekundu katika maisha yake ya soka. Kwa upande wa Lanso hii imekaaje?
Kwa upande wa Lanso kupigwa red card tulianza msimu uliopita Mapinduzi Cup, ndo mara ya mwanzo ilikuwa.
Kuonyeshwa kadi nyekundu. Na unasema role model wako ni Philipp Lahm.
Sasa
Labda watarajie nini sasa mashabiki ambao wanamfuatilia Lanso, wanamfahamu na wanatamani siku moja kumuona kwenye timu kubwa, watarajie nini?
matarajio mazuri, hapa ni mwanzo tu. Hapa ni mwanzo, mbeleni kuna mazuri zaidi huko.
Huwa unataja majina gani kichwani inapokuja swala ukiwa umelala sasa baada ya mchezo au wakati wewe mwenyewe umetulia zako mazoezini, wachezaji wa Zanzibar ni jina gani ambalo huwaga nakuijia haraka kwenye kuwaza kwamba da, natamani sana kama yule blaza na mimi nifike pale au kama yule pale walau nifikie pale?
Hamna. Hamna yote.
Yaani wewe hauna, yani hawa wachezaji wa Zanzibar hakuna anaye kuinspire. Lamso ni Lamso.
Hamna kabisa.
Hamna.
Bwana Lasso, tunasema kwamba wewe kama beki wa kulia, kuna mabeki wengi sana wamecheza hapa nchini. Leo hii tunapozungumza yupo Shomari Kapombe, wapo akina Dickson Job, timu ya taifa inamtumia kama beki wa kulia. Walikuwepo akina Shadrack Nsajigwa, akina Juma Abduli, akina Nasoro Masud Cholo, bila shaka unawafahamu wote hao. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana kwa nafasi yako. Labda kwa upande huo wewe unatamani angalau ufikie kiwango cha nani ama uzidi kiwango cha nani kwa hao ambao nimekutajia?
Nizidi kiwango cha Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe ana balaa. Kwa hiyo Kapombe unamchukulia kama ni kioo kwa upande wako kwa soka la hapa kwa hapa Zanzibar.
Sasa kwa hapa Zanzibar hakuna.
Ni vitu gani ambavyo labda Lasso hapendi kuulizwa ama Lasso hapendi kuviona katika maisha yake, kuvisikia, labda vitu ambavyo huvipendi, yani hupendi kuulizwa, hupendi kuvisikia na vitu kama hivyo?
Sipendi unafiki tu.
Unafiki unauchukia, wafafanulie watu
Unafiki nauchukia. Unafiki tena, so huku unaongea maneno haya, ukifika kwangu unaongea maneno haya, au nikiwepo juu unanikandia, ukiniona mtaani tena fresh, umecheza vizuri sijui hivi, lakini ukiwepo na watu wengine tena unaanza kusema hamna kitu yule hafai sijui hivi. Nachukia sana.
hicho tu unafiki, kitu kingine hamna kingine.
Hamna chingine.
Na vitu ambavyo huwa unapenda sana kuviona ama kuvisikia vinavyokuhusu,
Nikifanya vizuri
fanya vizuri, mtu akwambie umefanya vizuri, sifa stahiki.
nipewe sifa zangu.
Na wewe ukicheza ni unagunduaje kwamba umecheza vizuri? Wewe kama wewe
Kuna mtu nao wanamweka
anakuwa na monitor kiwango chako.
au ananiambia leo hivi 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 kimepungua hichi hichi.
Lakini kwa upande wako
Na wanajiangalia uwanjani leo, leo kuna kitu fulani kimepungua, hata kama tumeshinda, najua kuna kitu fulani tumeshinda, lakini kuna kitu fulani kimepungua kutoka kwangu.
hata kama mmeshinda hivi.
Lamso, ni timu gani ambayo unapenda sana kucheza nayo, labda unatamani sana ukutane nayo ili waonyeshe uwezo wako, au pengine unawaza kwamba hii timu nikikutana nayo nitafanya kitu kikubwa, kwa sababu unajua kila mchezaji huwa kuna timu anatamani sana kukutana nayo, aidha ionyeshe uwezo wake au kwa sababu tu anaipenda kukutana nayo.
Amna mimi timu yoyote tu na amna kukutana nayo. So timu yoyote
Katika career yako ya soka ni mchezaji gani ambaye ulishawahi kukutana naye baada ya mechi ukasema ile kazi?
mpaka hivi sasa hivi labda wa Tunisia.
Wa Tunisia, timu ya taifa sasa hiyo.
Kuna timu fulani inaitwa
Club Africain wale.
kuna CS nini sijui inaitwa.
Sfaxien wale. Sfaxien wale.
Ndio timu ile tulipokutana nayo siku hiyo nilijua leo kweli.
Na mlipoteza ile siku.
Tumepigwa 5 hapa, 3 kwao.
Kwa mechi ipi ambao Kati ya hizo mbili, ya hapa ambao mlipoteza kwa mabao 5 na kule mkapoteza kwa mabao 3, ni mechi ipi kati ya hizo mbili ambayo huwezi kuhesabu? Ya hapa
Ya hapa ndo ilikuwa ngumu.
huko nyumbani, alafu
Ya kwao ilikuwa rahisi sana.
hapa unasema kwamba huko nyumbani watu wako wanakuangalia, lakini mambo yanakuwa hivyo
Mambo yalikuwa magumu.
Mambo yalikuwa magumu Ulishawahi kupata nafasi ya kuzungumza labda na huyo mchezaji ambaye alikusumbua sana?
Sana. Hamna, sijapata nafasi.
Mwingine tofauti na huyo?
Hamna, sijamuona bado.
Hujamuona bado. Kwa unafuatilia ligi ya Tanzania bara?
Fuatilia.
Vizuri tu. Wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi ya winga ya kushoto ni wachezaji ambao wanasifika kuwa na spidi, lakini pia ni wachezaji ambao wana skills sana. Kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye unaamini labda ukikutana naye atakupa challenge nzuri na wewe uonyeshe uwezo wako kwa kiasi kikubwa?
Hamna.
Ligi kuu Tanzania bara?
Hamna.
Hamna hata mmoja.
Hamna hata mmoja.
Mawinga wote.
Hata mmoja hakuna.
Na wachezaji wengine wa nafasi zingine?
Pia hakuna.
Hakuna. Wote unawamudu wale.
Wote na wamudu.
Bwana
Rams, umeonekana mchezaji ambaye unajiamini sana na malengo yako kwa namna ambavyo tumeona ni malengo ya kiinternational zaidi. Mchezaji ambaye uko international mpaka sasa hizi kwa hapa Tanzania, wapo wengi wametoka wamerudi, lakini kwa sasa young kama wewe tunasema ni Novatus Dismas. Wewe unatia neno gani kwa Novatus Dismas ambaye mpaka sasa hizi tunaona anapeperusha bendera lakini pia uko timu ya taifa ya Tanzania?
Novatus Dismas anafanya vizuri sasa hivi na kweli ni nembo ya Tanzania. Kwa hiyo
Bwana, umekosa neno la kuweka. Hebu endelea hapo. Kwa Nova, kuhusu Nova. Kwa sababu Nova ni beki ya kushoto na wewe ni beki ya kulia, tunaweza tukasema kwamba kama mkikutana labda timu ya taifa upande Lasso upande Nova.
Kitaeleweka.
Taumana.
Kitaumana.
Bwana, mtaani kwako hapa pia nimekuja nimekuta vijana wengi, bila shaka nao wote ni wachezaji.
Wengi wachezaji.
Wengi wachezaji. Tulizunguka mitaa ya Jang'ombe pale, wanasema kwamba likitokea kombe ama ikitokea ndondo, wakikutana mtaa dhidi ya mtaa, wao Jang'ombe wanatamba sana, wanasema kwamba kila kombe wao wanahesabika kama mabingwa, mshindi wa pili watafutana. Hii imekaaje mtaani kwenu?
Kweli hapa hakuna wachezaji wanaocheza matimu labda Premier, hakuna mtu anacheza labda madaraja huku sana, watu mpira mitaani tu.
Mpira wa mtaani.
Kule Jang'ombe wao wengi wanacheza ma Premier, wanacheza maligi ya madaraja la kwanza, madaraja la pili.
Kina Mudathiri wao
Kwa hiyo lazima wao watambe.
wanajulikana sana, wanatamba sana. Na mshikaji wako huyu Kasim Jecha tulizungumza naye akasema kwamba bwana yule mdogo wangu yule mimi nafahamiana naye. Wewe unafahamu Jecha kama mchezaji kama mtu wa namna gani kwako?
Ni mtu poa tu.
Jecha huyo.
Ni mtu fresh.
Maisha yako na yeye
Yapo fresh tu maisha yangu na yeye, tupo toka kipindi hicho mpaka sasa hivi tupo fresh tu.
huwa mna kipindi gani hicho?
Ni zamani kidogo, nafika miaka 4 5 mpaka 6.
Mlikutana wapi?
Kwa mapira.
Kwenye mpira. Yeye alikuwa na timu yake.
Yeye alikuwa anaita ndondo tu.
Yeye akiwa na anaita ndondo.
Anaanza kuita ndondo tu.
Mnaenda mnachuana. Na kuna zile mechi za mabonanza kama timu Fei dhidi ya timu Bui kama ambavyo waliweka msimu uliopita. Kwa upande wako mashindano kama hayo yamewasaidia kwa namna gani soka lenu la vijana hapa Zanzibar?
Limewasaidia kwanza, limewasaidia siku ile walichangisha sijui mayatima. Kwa hiyo imesaidia wana mama, imesaidia mayatima, kwa hiyo imesaidia watu wengi. Hata mpira wetu pia umezidi kukua, watu wamekuja wameona kama Zanzibar kweli tunaweza.
Una wito gani sasa kwa watu?
Zikitokea chance kama hizo, yani mechi ndo zichezwe tu. Na mashabiki wajitokeze, wakisikia mechi kama hizo zimeandaliwa na mashabiki wajitokeze.
Bwana Lasso, nataka utuchagulie rafiki yako hapa ambaye unaona, kwanza kabla tujafika huko, ni rafiki yako gani huwa anakusumbua sana mkiwa kambini, timu yenu ya Mlandege? Huwa mkiwa Mlandege unasema ah, yule msumbufu ana utani mwingi mara hivi na hivi, hata mkiwa mazoezini.
Huyo hapo nyuma yangu huyo.
Bwana umechaguliwa. Huyu hapa ndo huwa anakusumbua sana mazoezini.
Anasumbua sana kambini huyo.
Msumbufu kambini.
Msumbufu sana kambini.
Sogea hapa.
Anasigizia fresh.
Bwana, mambo vipi? Shwari.
Shwari.
Lasso anasema huwa unamsumbua sana kwa mazoezini, unamsumbua hata yani wewe sehemu za serious wewe unatia utani.
Ndio tulivyozoeshana tangu huko tulipokuwa wadogo.
Mmecheza pamoja kuanzia level gani na
Toka juvenile. Tokea wadogo juvenile.
mkakutana mkaanzisha urafiki au kwa sababu mnatoka mtaa mmoja?
Amna, yeye angalia hapa, anaangalia mtaa wa pili tu hapa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mkakutana mpirani mkaendeleza.
Sasa tunakupa sasa wewe Mike umuulize maswali na yeye atakuuliza wewe maswali. Tunaanza sasa.
Muulize kwanza.
Wewe itabidi uanze kumuuliza huyu maswali alafu na yeye atakuuliza.
Muulize kitu ambacho ametudanganya hapa.
Shika mic.
Vitu vingi ametudanganya kwanza, inawezekana wewe unavijua.
Udanganya.
Kwenye vitu ambavyo tumeongea naye kuna vitu huenda ametudanganya na wewe ulikuwa hapa unamsikiliza. Kitu gani ambacho unaona ametupiga hapa?
Kwanza hajakwambia ni kama ashaoa.
Sogea. Lasso bwana umetudanganya. Sogea hapa.
Shafahamu. Hivyo sio.
Geukia kamera. Sogea hapa.
Sogea hapa Lasso, sogea.
Sogea hapa.
Muongo kumbe,
Lasso muongo.
Kwanza
Hajatuambia kwamba
kaoa alafu hajakwambieni.
hajatuambia.
Aha.
Hiyo ya kwanza alivyotudanganya.
Hivyo ni vitu alivyo.
Alivyokudanganyeni.
Cha kwanza hicho.
Hicho cha kwanza.
Cha pili, hebu nikushikie mic mimi.
Cha pili
Cha pili alichotudanganya.
subiri nifikirie kidogo.
Amesema kule kwenye ligi ya NBC hakuna mchezaji yote anayemsumbua.
Hilo hamna. Hamna. Baada ya mimi tu hajataka kukwambieni kama mimi namsumbua sana.
Wewe ndio unamsumbua sana kwa huku. Na huku amesema hakuna anayemsumbua.
Kwa
Au kwa sababu mnacheza timu moja.
kaudanganyeni. Labda kwa kuwa tunacheza timu moja.
Sogea hapa kwanza. Sogea hivi, geuka hivi. Sasa Lasso amesema kwamba hakuna mchezaji anayemsumbua kwenye ligi ya NBC Premier League, lakini kwa huku Zanzibar pia amesema hakuna mchezaji anayemsumbua.
Kwa huku Zanzibar hamna. Labda tulikuwa mimi na yeye tu.
Wewe dhidi yake ndio unamsumbua. Lasso.
Kwa ile timu za maskani maskani hivi. Ndio tunakuwa tunasumbuana sana.
Au mkiwa mazoezini, mkiwa mnacheza mkiwa timu tofauti.
Mazoezini ile timu tofauti.
Lasso bwana, kumbe mwamba anakusumbua sana. Au hamna kitu hapo.
Unaamini hilo? Wewe unaamini hilo?
Wewe si upo? Wewe si upo?
Hamna.
Hamna kitu hapo. Anajikausha.
Anasumbua wengine. Anasumbua wengine kutoka Tanzania bara huko.
Ila sio wewe.
Lakini sio hapa.
Sio hapo. Bwana ameikataa hiyo ya kwanza.
Kakataa ya kwanza hiyo.
Kataa, amesema sio kweli.
Ile ya kuoa yenyewe tushaipata.
Ya kuoa hajapinga.
Kiasi asipinge kwa sababu ajue eti kama wake.
Ya kuoa hapingi kwa sababu ameoa, si ndio?
Hiyo tu ndo nilikuwa nayo sasa.
Ya pili ndo hiyo,
Hem, tuambie mkiwa na wewe, kwa sababu amesema wewe ndio mshikaji wake sana mkiwa pale kambini. Akiwa kwenye mtandao wake wa Instagram pale anapoperuzi, huwa anapenda sana nini? Yaani kitu ambacho anapenda sana kuangalia mtandaoni, na wewe si mshikaji wake, wa mwanangu ona hapa. Anapendelea sana nini?
Anachopendelea sana ni kuangalia ni sana napenda kuangalia wale mafullback walioendelea wale.
Kina Marcelo wale, kina
Back na fullback namba 2 yani, fullback right.
kina Kyle Walker, Alexander Arnold,
Nda kina Kyle Walker, kina Alexander Arnold wale.
Hakimi. Ashraf Hakimi unamkubali? Ashraf Hakimi alikuja hapa na timu yake ya taifa ya Morocco akatufunga mabao 2-0 pale uwanja wa Mkapa. Ile siku Ashraf Hakimi amekuja, wewe ulijisikiaje kama mmoja kati ya mabeki ambao unawafuatilia?
Nimejisikia vizuri kwa sababu ndo beki nimfuatilia pia naye yumo. Kwa hiyo nijisikia vizuri.
Na alikosa penalti.
Ndo mpira.
Wewe kwenye masuala ya penalti vipi?
Kuna jengine hapo tena. Ukinipa mpira kambani tu.
Bwana, ina ukweli?
Yote ukweli.
Hapo adanganyi.
Kudanganya hapo.
Sawa.
Sasa unadhani kwa hivyo ambavyo umesema na namna ambavyo unajiamini, na sisi pia hatukubezi kwa sababu tunaona kiwango chako kiko juu. Unadhani kipi ambacho mpaka saizi kinamfanya Lamso bado yuko Mlandege na hajaenda klabu kubwa kama hizo ambazo sisi tunazitarajia?
Klabu sio kama klabu haziji, klabu zinakuja ila tunakosana.
Kwenye swala la maslahi au kuna
Kwenye maslahi ndo tunapokosana.
kwamba dau ambalo unawekewa na Mlandege ni kubwa kiasi kwamba timu zingine zikikufuata unaona pesa hao ndio
Hamna dau, anakuja na dau dogo.
wanakuja na dau dogo. Okay. Ofa yako ambayo ulishawahi kuipata lakini ukaiacha, lakini baadaye ikawa na
Ni nembo ya Tanzania. Kwa hiyo
bwana umekosa neno la kuweka. Hebu endelea hapo. Kwa Nova, kuhusu Nova. Kwa sababu Nova ni beki ya kushoto na wewe ni beki ya kulia, tunaweza tukasema kwamba kama mkikutana labda timu ya taifa upande Lasso upande Nova.
Kitaeleweka.
Taumana.
Kitaumana.
Bwana, mtaani kwako hapa pia nimekuja nimekuta vijana wengi, bila shaka nao wote ni wachezaji.
Wengi wachezaji.
Wengi wachezaji. Tulizunguka mitaa ya Jang'ombe pale, wanasema kwamba likitokea kombe ama ikitokea ndondo, wakikutana mtaa dhidi ya mtaa, wao Jang'ombe wanatamba sana, wanasema kwamba kila kombe wao wanahesabika kama mabingwa, mshindi wa pili watafutana. Hii imekaaje mtaani kwenu?
Kweli hapa hakuna wachezaji wanaocheza matimu labda Premier, hakuna mtu anacheza labda madaraja huku sana, watu mpira mitaani tu.
Mpira wa mtaani.
Kule Jang'ombe wao wengi wanacheza ma Premier, wanacheza maligi ya madaraja la kwanza, madaraja la pili.
Kuna Mudathiri wao
Kwa hiyo lazima wao Watambe.
Wanatamba sana. Na mshikaji wako huyu Kasim Jecha tulizungumza naye akasema kwamba bwana yule mdogo wangu yule mimi nafahamiana naye. Wewe unafahamu Jecha kama mchezaji, kama mtu wa namna gani kwako?
Ni mtu poa tu.
Jecha huyo.
Ni mtu fresh.
Maisha yako na yeye
Yapo fresh tu maisha yangu na yeye, tupo toka kipindi hicho mpaka sasa hivi tupo fresh tu.
huwa mna kipindi gani hicho?
Ni zamani kidogo, nafika miaka 4 5 mpaka 6.
Mlikutana wapi?
Wewe mapira.
Kwenye mpira. Yeye alikuwa na timu yake.
Yeye alikuwa anaita ndondo tu.
Yeye akiwa na anaita ndondo.
Anaanza kuita ndondo tu.
Mnaenda mnachuana. Na kuna zile mechi za mabonanza kama timu Fei dhidi ya timu Bui kama ambavyo waliweka msimu uliopita. Kwa upande wako mashindano kama hayo yamewasaidia kwa namna gani soka lenu la vijana hapa Zanzibar?
Limewasaidia kwanza, limewasaidia siku ile walichangisha sijui mayatima. Kwa hiyo wamesaidia wana mama, wamesaidia mayatima, kwa hiyo wamesaidia watu wengi. Hata mpira wetu pia umezidi kukua, watu wamekuja wameona kama Zanzibar kweli tunaweza.
Una wito gani sasa kwa watu?
Zikitokea chance kama hizo, yani mechi ndo zichezwe tu. Na mashabiki wajitokeze, wakisikia mechi kama hizo zimeandaliwa na mashabiki wajitokeze.
Bwana Lasso, nataka utuchagulie rafiki yako hapa ambaye unaona, kwanza kabla hatujafika huko, ni rafiki yako gani huwa anakusumbua sana mkiwa kambini, timu yenu ya Mlandege? Huwa mkiwa Mlandege unasema ah, yule msumbufu ana utani mwingi mara hivi na hivi, hata mkiwa mazoezini.
Huyo hapo nyuma yangu huyo.
Bwana umechaguliwa. Huyu hapa ndo huwa anakusumbua sana mazoezini.
Anasumbua sana kambini huyo.
Msumbufu kambini.
Msumbufu sana kambini.
Sogea hapa.
Anasingizia.
Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Lasso anasema huwa unamsumbua sana kwa mazoezini, unamsumbua hata yani wewe sehemu za serious wewe unatia utani.
Ndio tulivyozoeshana tangu huko tulipokuwa wadogo.
Toka mlipokuwa wadogo. Mmecheza pamoja kuanzia level gani na
Toka juvenile. Tokea wadogo juvenile.
mkakutana mkaanzisha urafiki au kwa sababu mnatoka mtaa mmoja?
Amna, yeye angalia hapa, anaangalia mtaa wa pili tu hapa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mkakutana mpirani endeleza. Sasa tunakupa sasa wewe Mike umuulize maswali na yeye atakuuliza wewe maswali. Tunaanza sasa.
Muulize kwanza.
Wewe itabidi uanze kumuuliza huyu maswali alafu na yeye atakuuliza.
Muulize kitu ambacho ametudanganya hapa.
Shika mic.
Vitu vingi ametudanganya kwanza, inawezekana wewe unavijua.
Udanganya.
Kwenye vitu ambavyo tumeongea naye kuna vitu huenda ametudanganya na wewe ulikuwa hapo unamsikiliza. Kitu gani ambacho unaona ametupiga hapa?
Kwanza hajakwambia ni kama ashaoa.
Sogea. Lasso bwana umetudanganya. Sogea hapa.
Shafahamu. Hivyo sio.
Geukia kamera. Sogea hapa.
Sogea hapa Lasso, sogea.
Sogea hapa.
Muongo kumbe
Lasso muongo.
Kwanza kwamba kaoa alafu hajakwambieni.
Hajatuambia kwamba hajatuambia.
Aha.
Hiyo ya kwanza alivyotudanganya.
Hivyo ni vitu alivyo.
Alivyokudanganyeni.
Cha kwanza hicho.
Hicho cha kwanza.
Cha pili, hebu nikushikie mic mimi.
Cha pili.
Cha pili alichotudanganya.
Cha pili subiri nifikirie kidogo.
Amesema kule kwenye ligi ya NBC hakuna mchezaji yote anayemsumbua.
Hilo hamna. Hamna. Baada ya mimi tu hajataka kukwambieni kama mimi namsumbua sana.
Wewe ndio unamsumbua sana kwa huku. Na huku amesema hakuna anayemsumbua.
Kwa
Au kwa sababu mnacheza timu moja.
kaudanganyeni. Labda kwa kuwa tunacheza timu moja.
Sogea hapa kwanza. Sogea hivi, geuka hivi. Sasa Lasso amesema kwamba hakuna mchezaji anayemsumbua kwenye ligi ya NBC Premier League, lakini kwa huku Zanzibar pia amesema hakuna mchezaji anayemsumbua.
Kwa huku Zanzibar hamna. Labda tulikuwa mimi na yeye tu.
Wewe dhidi yake ndio unamsumbua. Lasso.
Wale timu za maskani maskani hivi. Ndio tunakuwa tunasumbuana sana.
Au mkiwa mazoezini, mkiwa mnacheza mkiwa timu tofauti.
Mazoezini ile timu tofauti.
Lasso bwana, kumbe mwamba anakusumbua sana. Au hamna kitu hapo.
Unaamini hilo? Wewe unaamini hilo?
Wewe si upo? Wewe si upo?
Hamna.
Hamna kitu hapo. Anajikausha.
Anasumbua wengine. Anasumbua wengine kutoka Tanzania bara huko.
Ila sio wewe.
Lakini sio hapa.
Sio hapo. Bwana ameikataa hiyo ya kwanza.
Kakataa ya kwanza hiyo.
Kataa, amesema sio kweli.
Ile ya kuoa yenyewe tushaipata.
Ya kuoa hajapinga.
Kiasi asipinge kwa sababu ajue eti kama wake.
Ya kuoa hapingi kwa sababu ameoa, si ndio?
Hiyo tu ndo nilikuwa nayo sasa.
Ya pili ndo hiyo,
Hem, tuambie mkiwa na wewe, kwa sababu amesema wewe ndio mshikaji wake sana mkiwa pale kambini. Akiwa kwenye mtandao wake wa Instagram pale anapoperuzi, huwa anapenda sana nini? Yaani kitu ambacho anapenda sana kuangalia mtandaoni, na wewe si mshikaji wake, mwanangu ona hapa. Anapendelea sana nini?
Anajipendelea sana ni kuangalia ni sana napenda kuangalia wale ma full back walioendelea wale.
Kina Marcelo wale
Back na full back namba 2 yani full back right.
Kina Kyle Walker, kina Alexander Arnold wale.
Ashraf Hakimi unamkubali? Ashraf Hakimi alikuja hapa na timu yake ya taifa ya Morocco akatufunga mabao 2-0 pale uwanja wa Mkapa. Ile siku Ashraf Hakimi amekuja, wewe ulijisikiaje kama mmoja kati ya mabeki ambao unawafuatilia?
Nimejisikia vizuri kwa sababu ndo beki nimfuatilia pia naye yumo. Kwa hiyo nijisikia vizuri.
Na alikosa penalti.
Ndo mpira.
Wewe kwenye masuala ya penalti vipi?
Kuna jengine hapo tena. Ukinipa mpira kambani tu.
Bwana. Ina ukweli?
Yote ukweli hapo.
Hapo adanganyi.
Kudanganya hapo.
Sawa.
Sasa unadhani kwa hivyo ambavyo umesema na namna ambavyo unajiamini, na sisi pia hatukubezi kwa sababu tunaona kiwango chako kiko juu. Unadhani kipi ambacho mpaka saizi kinamfanya Lamso bado yuko Mlandege na hajaenda klabu kubwa kama hizo ambazo sisi tunazitarajia?
Klabu sio kama klabu haziji, klabu zinakuja ila tunakosana.
Kwenye swala la maslahi au kuna
Kwenye maslahi ndo tunapokosana.
kwamba dau ambalo unawekewa na Mlandege ni kubwa kiasi kwamba timu zingine zikikufuata na pesa hao ndio
Hamna dau, anakuja na dau dogo.
wanakuja na dau dogo. Okay. Ofa yako ambayo ulishawahi kuipata lakini ukaiacha, lakini baadaye ikawa na ningeikubali ile.
Hamna.
Hamna hata moja. Bwana, ni kweli?
Ni kweli. Danganya hapo ni kweli.
Sasa zamu yako kumuuliza maswali. Maswali, umuulize maswali, muulize maswali ambayo sisi hatuyajui, wewe unayajua. Shika, nakushikia mic.
Muulize wewe. Huyu mchezaji gani alomsumbua? Muulizeni huyu.
Mchezaji gani? Sogea hapa.
Alomsumbua Tanzania bara.
Sogea hapa.
Yaani katika Ligi ya Mapinduzi au kwenye
Ligi ya Tanzania bara aliocheza nao wote hao.
walonisumbua?
Simama hivi bwana. Simama.
Sijamuona mchezaji alionisumbua. Yaani mchezaji ambaye alinipa tabu yani mpaka nikalala na viatu labda. Hamna, sijamuona.
Wewe kama yeye. Hakuna mchezaji aliyekusumbua wewe na yeye.
Hamna.
Uliza.
Kwani unakuwa mkorofi wewe uwanjani?
Uwanjani
Unakuwa mkorofi sana.
nakuwa mkorofi kwa sababu pale ni kazini kwangu na pale ndo njia ya kunifanya mimi nitoke, inabidi lazima nikazane pale, lazima nipambane niwe mkorofi ili kuhamasisha wengine, ili timu ipate ushindi.
Kwa hiyo mara hii tutegemee nini kutoka kwako?
Mara hii mpaka sasa hivi sijaanza kucheza bado, lakini nikianza kucheza tutegemee kitu
Mapinduzi tu ndio uchezi, ila PBZ unacheza. Kwa hiyo
zaidi ya tutegemee. Unajua kila kitu kinaenda na riski, ushanifahamu eh?
sasa
Mapinduzi sijaanza kucheza bado, ila mwalimu akinipa nafasi nitaendeleza, nitacheza na inshallah kwa uwezo wangu, kama pale ndo riski yangu nitakapokuja pale inshallah nitaondoka, au kama kwenye ligi nitasubiria kwenye ligi yani.
Hujawahi kupata ofa yoyote kutoka Tanzania bara au nje ya Tanzania bara?
Ofa yani kama wewe ulivyoelezea kwamba tumekosana kimaslahi.
Ila ushawahi kupata?
Ila nishai kupata.
Sawa, sina maneno.
Inshallah.
Sio maneno. Bwana, hao ni wachezaji wawili ambao ni marafiki lakini pia ni washikaji na wanafanya vizuri katika ligi ya Zanzibar PBZ Premier League. Bwana, tuendelee na wewe hapa. Umesema kwamba ulishawahi kupata ofa lakini mambo yalikuwa ndivyo sivyo kwenye swala la maslahi. Kwa upande wako, labda timu ambayo inakutaka ifanye nini, labda na itimize vigezo gani ili iweze kukusajili?
Yani timu ambayo inanitaka mimi, yani itimize wajibu wetu na maslahi ambayo tumekubaliana, ikitimiza mambo hayo fresh naenda.
Unaenda. Mchezaji ambaye alishawahi kukufanya ukawaza labda usiku kwamba da, bwana yule jamaa nimecheza naye leo alinipa homework ya maana.
Yani mchezaji ambaye alinifanya yani kama kanipa homework.
Ulale na viatu yani hiyo siku. Oi. Kwa hiyo wewe na Lasso ni kwamba ni wachezaji ambao hamjawahi kukumbana na kisanga kwenye mpira wenu.
Sijawahi kukumbana na kisanga hicho.
Na unatamani labda kukutana na mchezaji gani ambaye unaamini kwamba ukicheza naye atakupa kazi ambayo unaona kabisa utaonyesha kiwango chako chote?
Yani kwa hapa Tanzania
Hata popote duniani, si wewe si mchezaji wa mpira bwana? Na timu zinacheza na mataifa mbalimbali. Kesho kesho kutwa huko timu ya taifa unacheza dhidi ya Misri, dhidi ya Nigeria, dhidi ya timu kutoka Amerika huko. Wewe kwa upande wako unatamani labda mchezaji gani ukutane naye ili uonyeshe kwamba na wewe unaweza?
mchezaji ambaye yani napenda yani nikutane naye kuna siku yani wa timu gani ile ya South Africa ile Mamelodi Mudau.
Khuliso Mudau, yule beki wa kulia yule.
Beki wa kulia ule.
Kwamba yule jamaa bwana unatamani siku moja umkimbize pale. Sababu yeye ni beki wa kulia yule.
Nimkimbize.
Yule Mudau ni beki wa kulia, Laso pia ni beki wa kulia. Kwa nini usianze na Laso kumkimbiza?
Huyu shamzoea.
Ha?
Shamzoea, wanipi shida.
Hana shida. Bwana Laso, bwana hapa ulitupiga na kitu kizito. Mwamba amesema kwamba ameshakuzoea, anakatiza jinsi anavyotaka.
Hawezi kusema ukweli huyo. Ikiondoka hapo kamera ukizima tu atasema ukweli.
Bado hajasema.
Haya, mpaka aseme.
Laso, ni moment gani kwenye michezo ama kwenye mpira ni mpaka leo hii hauwezi kuisahau? Maybe ni mbaya au nzuri, yani katika kale yako ya mpira mpaka saizi ulipofikia.
Kuchukua kombe ligi kuu ya Zanzibar PBZ. So miaka 3 nyuma. Yani napanda Premier ndo
Kombe msimu huu.
nachukua kombe msimu huo.
Na wewe ukiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walicheza vizuri sana. Kwa hiyo moment uzito sana.
Sio siku sawa hata kidogo.
Kwa upande wa zile moments mbaya,
Hamna.
kuna mmoja tulimuuliza, alisema kwamba kuna rafiki yake alisajiliwa kwenda timu nyingine, akabaki yeye peke yake kwenye timu hiyo. Mshikaji wake kabisa wa karibu kama wewe na mwenzako hapa, akawa amesajiliwa kwenda timu nyingine. Wewe kwa upande wako hujawahi ku experience hichi kitu? Wewe hujawahi kukumbana na hichi kitu?
Kitu gani?
Hicho cha kuondokewa labda mchezaji ambaye unampenda au moment yote ambayo ilikuvunja moyo, ilikuumiza?
Hamna. Kiondoka ndo najua yeye kapata riski na mimi ipo siku nitapambana nipate riski yangu.
Mwamba, hapa tunarudi kwa upande wako. Moment gani ambayo huwezi ukaisahau katika maisha yako ya soka?
Yani moment ambayo sisahau, yani kukosa kombe vile, yani challenge ile pale.
Ilishawahi kukutokea na waliochukua?
Ishawahi kunitokea. Walochukua ni kipindi cha Central bwana huu.
Kumbe enzi hizo kabla mjapanda kwenye ligi kuu.
Nzizo.
Okay. Hebu bwana Laso tupitishe hiyo ilikuwaje hiyo kwanza, ambao mlichukua kombe nyie, wao wakakosa na aliumia sana.
Timu yao ilikuwa kidogo maneno, yani mguuni hamna kitu, maneno mengi. Timu yao Real Kids yao.
Mguuni hamna.
Mguuni hamna kitu, maneno mengi.
Anacheka
Hawanajua ati tuliwaadhibu.
kwenye finali. Bwana, hiyo ilikuwaje hiyo? Hebu tusimulie hiyo mechi ilikuwaje?
Hiyo mechi nakumbuka, yani wanatufunga 2-1. Unajua ndo mpira, yani kama ndo Mungu ashikawaandikia wao, lakini ilikuwa bahati, ilikuwa unajua tena mambo ya mipira ndo bahati ndo imekuwa yao. Sio kwamba labda ndo wameupiga mwingi ile, unajua kawaida tu, lakini ndo risk ndo ilikuwa yao tena. Haina jinsi, na sisi tumekubali kama si washindani, tumekubali kushindwa, mambo mengine yakaendelea.
Bahati tu ilianguka.
Ilikuwa bahati tu ile, sio kwamba tena.
Ila sio kwamba mkupiga bwana Lanso mkupiga mwingi.
Hamna bahati, tunachukua makombe mara 3 mfululizo, bahati kweli? Hamna.
Hamso, kuna Feitoto, kuna Mdathili, kuna Ninja, kuna una huyu nani Sheani. Hao ni wachezaji ambao wametoka Zanzibar na wote tumeambiwa wametoka mtaa mmoja karibia, mtaa wa hapo Jang'ombe. Kati yao wote wanne hao ambao nimewataja, ukiwa umekaa una watch maybe mpira, yupi ambaye anakuvutia katika uchezaji wake na unavutiwa na yani akiwa uwanjani tu unavutiwa, lakini pia unapenda sana jinsi anavyocheza?
Wote wananivutia.
Moja zaidi
Wote. Wote wananivutia.
na unawafuatilia sana.
Wote nawafuatilia.
Kwa hiyo unavyoona kina Faisal, kina Shehani wale, ukikumbana nao, ukicheza nao labda mechi itokee mechi labda timu kutoka ligi kuu ya bara dhidi ya timu kutoka PBZ, wewe unaona hamna anayekusumbua pale? Kina Faisal hao.
Atanisumbua nani tena? Bato ndo ile ile tu. Ndo ile ile.
Wewe unachezea timu ipi? Inapokujaga Fei, timu Fei na timu Mdathili mara nyingi wanacheza huku. Wewe unachezea timu ipi?
Timbui.
Bui ya Makame. Msimu huu wa mashindano unaokuja labda au mechi hiyo ya kirafiki ikiandaliwa, mnawaahidi nini mashabiki wenu?
Tunaahidi mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo wao wajitokeze kwa wingi tu, waje kutusupport.
Bwana, shukrani.